Yes, I am. It's a progression. Obviously, I've stated it a number of times in the last couple of weeks that we will just continue to keep getting better and better as the season commences. We had a difficult pre-season in terms of preparation, the ability to train the squad. We've brought in a number of new players, and limited training opportunities hasn't allowed us to be fully where I would like us to be. But we definitely will get stronger as the games commence, both from a physical point of view as well as a tactical point of view. So yes, I am. I do believe, I think not only players, but even myself and coaching staff, it was an experience playing away to Pamba. It was one of our most difficult fixtures of last season. So we have learned a lot, and we know now what to expect a lot better, as well as a lot of the players that had their first match there. So there's no doubt in my mind that it will once again be a difficult team to overcome. But as I said, if we want to be challenging and we want to continue winning matches and putting ourselves into a position at the top end of the table and having a good start to the season, we have to find solutions to the challenges that will lay ahead. But to answer your question directly, it is an advantage. We now know that we expect a field that won't be very conducive in terms of the quality of the pitch, and obviously the opposition that will be doing everything in their power to overcome us. And obviously we have Kelvin Nashon, who can give us some good inside information on the opposition, hopefully.
Sawa, swali la pili.
No, there's no problem. The issue is he's got an ankle that he picked up in Kigali, but it's not one that cannot prevent him from playing matches. So it's just about continued treatment on the ankle just to make sure that he remains available for matches. So he did not train, but he will be available for the matches.
Mchezo wa kesho dhidi ya Pamba.
Yeah. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, tumewasili tukiwa wazima wa afya jijini Mwanza. Hiyo ni jambo la kwanza, lakini cha pili, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kucheza mechi aina gani. Yeah.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwa mchezaji.
Yeah, kimsingi na nikuombe radhi kwa sababu sitopenda kuongelea mambo yaliyopita, kwa sababu tupo hapa kuongelea mchezo unaofuata.
Twende mchezo wa kesho.
Yeah, kimsingi Pamba ni timu yangu ilikuwa ya zamani, naweza nikasema na waheshimu kwa nafasi yao, lakini kwa maandalizi tulionayo sisi kama Simba Sports Club, naamini tuna kila sababu na kila sifa ya kushinda mchezo wa kesho. Regardless wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri. Hivyo. Ya, naweza nikasema issue ya kujitolea sio tu kwenye uwanja mbovu. Yaani siku zote talent huwa haitoshi. Kwamba tunajua tunaenda kucheza mechi tukiwa ugenini, tunacheza na watu ambao wanaweza kupambana, wanabisha, lakini kwa upande wetu tuna squad ambayo unaona kabisa quality player ni wengi, alafu tunajua ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo kwa upande wetu tumeshajua, tuna mbinu zetu, kwa sababu nikiendelea kuongea hapa tunaonekana nitatoa siri za kambi, lakini kimsingi tunawajua Pamba na tunajua tunaenda kucheza nao vipi. Yeah.
Nikushukuru sana.